Tunaanza kipindi cha leo, na kama nilivyokufahamisha ni kwamba wadau wa familia ya WanawakeLive wamefurahi sana kumwona Neema amepiga hatua kubwa ya kuweza kupata matibabu na amepona, na wengi waliomba kama haijalishi wala haiathiri chochote, kwa nini tusingerudia tukawaeleza kwa undani kuhusiana na safari ya huyu dada Neema Mwita.
Neema Mwita ni mama ambaye amepitia ukatili wa kijinsia, ukatili mbaya sana ambao aliweza kufanyiwa na mume wake, mume aliyemuoa, mume ambaye aliishi naye kwa muda mrefu. Na hii ni safari ya kwanza ambapo timu ya WanawakeLive iliweza kukutana naye katika hospitali ya Musoma.
Najua hii pesa nikikupa utaitumia siku mbili tatu itaisha.
Tutaenda naye dukani.
Lakini anaweza kutoka.
Tunatoka naye.
Ehe, lakini hii pole yangu ni kidogo sana. Kidogo sana, lakini naamini unaweza kupata simu ya bei rahisi kabisa ambayo inaweza kukusaidia kuwasiliana na Watanzania wengi na ambao wako nje ya nchi na walio ndani ya nchi, na mtu yeyote. Najua wengi sisi ni familia moja, wataweza kukusaidia ukapata zaidi ya hii.
Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante.
Uendelee kuwa na moyo huo huo na uendelee kuwa pamoja nami ili niweze kupata msaada zaidi.
Baada ya timu ya WanawakeLive kuona hali ya huyu mama ni mbaya na hali hii inaweza kuhatarisha maisha yake,
Kwa kweli mimi dada, hiki kidonda kinaniumiza sana. Kinauma, halafu kinakuwa kama vile kuna nyundo inadunda hivi. Kwa mfano kama nikiwa na njaa, nasikia sehemu zote zinavuta.
ndipo walipoweza kumsaidia kuweza kumtoa katika hospitali ya Musoma na kumleta katika hospitali ya Muhimbili. Baada ya Neema Mwita kufika katika hospitali ya Muhimbili na kuweza kupata huduma, timu ya WanawakeLive iliweza kwenda kumtembelea, kumjulia hali yake inaendeleaje.
Mateso niliyoyapitia dada, maana usingefika Musoma kuniona, ina maana ningekuwa nilisha kufa. Maana nilikuwa sasa nimechoka na hali. Lakini kwa uwezo wa Mungu ulipotembea ukafika ukaja ukaniona, mpaka sasa umenisaidia, nimefikia hatua hii ambayo nilikuwa siamini ndugu yangu.
Alikuwa ni mama mwenye masikitiko makubwa, mwenye kujiona yeye hafai tena katika jamii, mwenye kujiona yeye hawezi kuishi tena. Lakini Neema Mwita alivyokuwa hospitali Muhimbili kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu, wadau mbalimbali waliweza kumtembelea na kumfariji.
Nashukuru Mungu, dada yetu hadi sasa hivi ninavyokuambia anazidi kupata misaada mbalimbali kutoka kwa jamii.
Ndugu zangu na wenzangu ambao wanatuangalia na wanatusikiliza kwa sasa, na wenyewe wanatakiwa wabadilike, kwa sababu ukatili haufai. Ukatili ni kitendo kibaya sana.
Lakini WanawakeLive iliweza kumpa tabasamu upya na kumweza kumpa furaha ambayo inamuonyesha kwamba bado anahitajika kuishi katika hii dunia.
Kwa kweli mimi naendelea vizuri. Jeraha kubwa nililokuwa nalo ndani ya kifua limepona. Naendelea vizuri, yani naendelea vizuri sana, nafanya kazi, nainama, nafanya nini, unaona. Na ambapo ni hatua hiyo nilikuwa sina hiyo hatua wala nilikuwa sikai. Kwa kweli ninafurahia sana, nafikiri hata ndugu wananchi mnaniona, hata kama sikuamini kama hata na mimi nitasuka yeboyebo, lakini kwa sasa nimesuka. Nashukuru sana.
Baada ya Neema Mwita kuweza kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili, aliweza kupata ruhusa ya kurudi nyumbani takriban mwezi mzima kwa ajili ya kujiandaa na operation ya pili. Kupitia ukatili aliopitia mama huyu, alikuwa na mengi sana ya kuwashukuru wananchi, wadau ambao waliweza kumsaidia katika hali na mali, na mpaka sasa amerudi katika furaha yake.
Nashukuru sana, naamini kwamba sasa naenda kufanya kazi. Siku ya mbele utakuja kusema kweli ndio huyu Neema au sio huyu. Naamini kwamba ndio yule yule wa siku zote. Nashukuru sana. WanawakeLive nawashukuru sana. Mungu awabariki na wengine watazamaji mliokuwa pamoja na mimi. Asante.
Hiyo ndo safari nzima ya Neema Mwita toka alipokuwa Musoma mpaka kufika katika hospitali ya Muhimbili na baada ya kumwagiwa maji ya moto na mume wake kipenzi.